Tushamaliza.
Simba apewe, tushamaliza.
Tushamaliza.
Hakuna kujadiliana.
Na hii ni taarifa kwa Watanzania wote. Una haja ya kuharibu fedha, una haja ya kuchukua wazungu huko kuwaleta hapa, nizamu hawana, wapuuzi wapuuzi tu. Tuletee watu wa maana ambao ni wachezaji, wakuze soka letu. Makocha wapo wanaweza, mfano ni Mgunda bro, acha kabisa bro. Na sisi hapa wana Simba tumefungwa leo, leo tumefungwa, tumefungwa sisi kwa sababu kwa pira lile na wenyewe Yanga wanajua kabisa.
Hii mechi kwetu tumefungwa.
Leo Yanga wala hilo kipa Kalachali anawaambia wenzake, jamani, wataniua Simba.
Tuzungumze labda hapa performance, unaionaje performance ya Clatous Chota Chama hii leo?
Chama niliongea jana kwamba niliongea na Chama asubuhi, akaniambia leo anapiga pasi ambayo ni full package, full package.
Kwanza ni mwalimu.
Akipiga pasi inajipokea yenyewe, yule mtu anapatia pasi ni kufunga tu. Na goli umeona. Aliongea Chama Isa, anambia leo anapiga pasi full package. Yaani nikipokea pap kama tani tu.
Kabisa.
Na upande kule wa Mwenda, Mwenda kabadilishiwa watu kama watatu wanne. Lakini hawamwezi. Kabadilishiwa watu, kaposto nani, Christina, kaposto nani, haiwezekani bro.
Israeli mtu
Hii Simba ni timu ya kimataifa. Na leo imecheza mpira kwa sababu gani? Rais wa Mama Samia ametupost kwa heshima ya mama na sisi kama Watanzania. Na wewe nimuona. Na kocha Mtanzania, timu ya Watanzania, pia imepigwa hapo. Yanga umetulia kama wanaangalia X. Bro, aibu leo. Leo aibu.
Tupe tofauti kidogo.
Kabisa kabisa.
Ulikuwa unamuona wapi Mzamiru Yasin Selemba wa Zorani pamoja na huyu Mzamiru wa Pep Guardiola Juma Mgunda?
Huyu kazaliwa upya.
Eh?
Mzamiru kazaliwa upya.
Mzamiru ni mpya.
Anajua kala nini imekuwaje. Anachukua mpira, anatani, anapunguza watu, anapiga.
N'Golo Kante.
Mzamiru.
Niliona watu kama walitoa boko vile, watu wakasema ametoa boko lakini kumbe alipiga kisigino vile na pasi ikafika kwa Mwamba
Ngolo Kante, Ngolo Kante ni Mkude.
Mzamiru anachafua
Lusaka.
Pasi zipigwa pasi kama 800 hivi. Ta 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 ta, watu washangaa tu.
kama rula.
Nimepigwa simu juu kule na engineer rais wangu, ambaye ndugu yangu Isa mmetushika. Baada ya half time wameongea na mwamuzi. Mwamuzi kaingia tukatoa njano njano ili haiwezekani.
Kupunguza pressure.
Mpira wao ni mpira ambao wa kishirikina. Na hii ni dabi. Dabi kuna waganga wachawi wengi wa Yanga, kuna waganga wa Simba. Kwa hiyo hii dabi ina mvuto mkubwa sana. Kwa hiyo ukija uwanjani jua na kwenda kuangalia dabi. Dabi ina vitu vingi sana. So leo hapa wewe atakiwa afe 4 au 5. Kwa sababu ni dabi. Matokeo ndio haya. Kwa sababu ni dabi, kwa heshima ya dabi haya. Na leo Yanga ilikuwa watu wa ile watatu kwa wale red card. Kwa sababu ni dabi, kwa heshima wamecheza.
Isa, nataka tuzungumze hili hapa. Yalizungumzwa maneno mengi sana wakati Habibu Kyombo anakuja. Watu wakawa wanasema Habibu Kyombo hana hadhi ya kuchezea katika klabu ya soka ya Simba. Lakini tunamuona Habibu Kyombo wa Pep Guardiola Juma Mgunda ni Habibu Kyombo kweli kweli. Wewe unamtazama vipi Habibu Kyombo katika performance yenyewe?
Najiona nchini.
Toka sajiliwe tumemposti,
Guardiola huyu.
Tena anataka kuongea.
tukampongeza na tukajua anajua.
Guardiola, Guardiola Munez.
Na sisi wa Simba huwa hatuna maneno mengi. Na watu ambao wanapenda mpira ni watu wa Simba. Na leo muona leo hii mechi ni ya kwao. Mechi ni ya kwao. Ila bahati mbaya nzuri tumejaa sie.
Uwanja tumejaa sisi. Sisi tumejaa
Si ndio wageni, tumejaa sie. Na upande wa kamba imeanza kwetu.
kwao.
Kwa hiyo upande wa biga leo la kutenga. Kwa hiyo mipira iliyokufa ajisikie najua, no doubt. Mipira iliyokufa anajua. Ila mambo ya touch yale.
Hayo Chama
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wakaenda kumsema Manula kuhusu ile goli.
Unajua kwenye dabi watu wana mihemko. Kwa mwingine amekaa juu kule aone vizuri. Kwa mwingine amekaa katikati aone naye vizuri. Kwa mwingine amekaa hapa anaona vizuri. Hii ni dabi bro. Hii ni dabi, sio mechi ya kawaida.
Amalize.
Hii ni dabi.
Haelewi.
Na ukizungumzia dabi unazungumzia kitu kikubwa sana ambacho kuna nchi, serikali, wazee, watoto, malaika. Hii ni dabi bro. Na ukija hapa ujiandae. Unaweza ukafa ujue hapa.
Sasa hii hapa Isa, hii inaashiria kitu gani haswa kuelekea katika msimamo wa NBC? Maana mko juu kileleni bado.
Salamu kwa Mwalambalamba. Kuanzia Jumatano umeme unakatwa. Salamu kwa Mwalambalamba. Kwa hiyo watakufa na Alhamisi kwao kule. Lambalamba zile zote zinayayuka.
Una uwezo wa kumfunga Shibugu?
Kwanza huyo sio Azam. Timu yake.
Sio Azam huyo. Ana timu yake. Ana timu yake, ana timu yake. Ana timu yake. Nampasua sababu ana timu yake, nampasua na hiyo timu yake.
Naiamini kwa asilimia zote 200 kwamba leo tunaenda kushinda, tunampasua Yanga tatu. Tunaenda kutonesha ile maumivu alopigwa huko Sudani. Leo Simba sio Sudani, leo Simba ni zaidi ya TP Mazembe. Kama waamini ndugu yangu, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Karibu
Kwanza soma kwanza hapa kidogo.
Mr. Wazaeli.
Hizi imeandikwa Mama J. Imeandikwa Mama J. Imeandikwa Mama J. Mama J.
Sasa ndio huyu blaza. Iko hivi blaza. Mwanamke anaposhika mimba, anapojifungua, kipindi anajifungua, ule uchungu unaosikia, akishajifungua atasema kwamba sitarudia tena kufanya nini? Kufanya tendo la ndoa. Lakini akishajifungua, uchungu ukaisha, anasahau. Kwa ndugu zetu hawa wameshasahau kila ambacho kwa tunawafanyaga wameshakisahau. Sasa kikwetu Mgunda kwanza ni shamba. Na nielewe? Kikwetu Mgunda ni shamba. Kwa hiyo sasa sisi ni wazee wa kusaka nini? Msakatonge. Msakatonge ni nani? Mtu ambaye hakati tamaa. Kwa hiyo sasa ndugu zetu leo wameingia chuo cha kike. Kama
tunataka tujue kitu kimoja. Mnazungumza kwa kujiamini sana. Mnahisi Juma Mgunda hawezi kufanya kile ambacho Simba alikuwa akifanya miaka mingi nyuma kupitia katika klabu yenu ya Yanga, na leo kitambua ni siku ya Jumapili. Yanga hana historia ya kumfunga Simba katika siku ya Jumapili. Unafahamu hilo?
Blaza, sikiliza nikwambie, historia ni kweli zipo, lakini kwa sasa Yanga hii unaitizama sio Yanga ya zamani. Unanielewa kiongozi? Kwa sasa hivi wao wenyewe sasa hivi wapo wanahemea mipira kwa sababu mazingira walionayo kwa sasa hivi wao hawana jambo lolote la kusema kwamba hawa ndugu zetu hawa kwetu sisi nini ni Mgunda. Kwa sisi hawa ni kibarua chetu. Sasa hivi tunapeleka shambani kulima.
Kiacha Mgunda kuna Firi pale mbele. Wachezaji ambao wanacheza vizuri sana.
Blaza, kuna Mayele blaza.
Mayele pia tunamtia, kuna Sako.
Blaza, Sio nikwambie.
Tunashindanisha wachezaji.
Blaza, kuna Makambo yupo. Unanielewa kiongozi? Kuna Aziz Ki blaza. Unanielewa? Kwa hiyo hawa hawatoki. Unanielewa? Hawa jamaa wamekosa sana mbili. Wamekosa sana mbili. Unanielewa? Wamekosa sana hawa jamaa hizi mbili.
Tuzungumze mchezo katika hatua mbili.
Sawa.
Inaweza kuwa mkashinda na mnaweza mkafungwa.
Sio inaweza blaza?
Nini kitatokea baada ya
Sisi tunashinda kwa sababu gani? Msakatonge siku zote huwa hakati tamaa. Msakatonge siku zote huwa hakati tamaa. Kila wakati.
Katika mchezo huu leo, nani underdog? Katika mchezo huu leo nani underdog?
Blaza, Simba. Nikwambie. Mbona mfahamika?
Kwa nini kama underdog Simba Yanga wana panic sana katika mchezo huu?
Sio kwambie sisi hatupaniki. Blaza, siwezi kununua neti kipindi mtoto hajazaliwa. Wao ndugu zetu wananunua neti kipindi soka hajaliona uwanjani. Soka blaza sio mtani. Soka ni dakika 90 uwanjani. Lakini wanajua kwamba hiki tu tunakula kiporo chetu hiki.
Mwenzangu anataka kusaidia kwa kujibu.
Siku zote unaambiwa usijisifu na mimba, msifie na aliyekupa. Yanga kashakufa Sudani. Kwa sababu amezikwa Sudani. Sisi kama Watanzania tunaondoka kwa hela tuliyoingia makundi, tumetoa zile pointi kukodi ndege kumsafirisha kutoka.